Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kata ya Utalingolo hoye! Ndugu zangu, jambo la kwanza nianze kuwashukuruni nyote mliofika hapa, ninasema asanteni sana. Kama alivyosema mwenzangu, ilistahili nipige magoti, lakini sitasema kama alivyosema yeye. Mmetuheshimisha, mmekiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi ni chama kilicho imara, ni chama chenye malengo ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Ndio maana mchakato wake wa kupata viongozi watakaoshika dola uko makini na uko madhubuti na kuna utaratibu wake na unaeleweka na uko wazi. Hapo vipi jamani? Ndugu zangu, wakati wa mchakato wa kutafuta kula, makundi ni utaratibu. Kuwa na makundi ni, lakini baada ya kupatikana mgombea mmoja, makundi sio utaratibu. Kweli sio kweli? Chama cha Mapinduzi kimetoa miongozo mizuri. Kila mmoja ana uhuru wa kugombea, kila mmoja ana uhuru kutengeneza makundi katika mchakato ili aweze kuteuliwa au kuchaguliwa. Lakini baada ya yule ambaye kura zimetosha na kamati za siasa mbalimbali zikapitisha jina, wote huwa tunaungana ili tupeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa hivi hatupambani na Erasto Mpete, hatutafuti kura za Erasto Mpete, tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Mama Samia hoye! Hoye! Deo Mwanyika hoye! Hoye! Mpete hoye! Hoye! Na madiwani wote wanaogombea hoye! Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru wote waliofika na ambao hawajafika, wale waliochukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni utaratibu, ni demokrasia, isipokuwa tu tunatofautiana uhimilifu wa roho na kutafakari wa mambo. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wale wengine wote tuliochukua fomu watano, niwapongeze kwa dhati ninyi wawili, nasemeni asanteni sana. Hao wengine mtaenda kuwapa salamu hizo za asante huko huko. Ndugu zangu, niendelee kutumia nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa wagombea wenzangu, madiwani wote wa halmashauri ya mji wa Njombe kwa namna tulivyoweza kuungana kuwa kitu kimoja katika kata zote 13 za halmashauri ya mji wa Njombe, kwa maana ya jimbo la Njombe mjini. Huu ndio utaratibu na ndio huu uzalendo Chama cha Mapinduzi kinataka hivyo. Tunaomba tuwapigie makofi na vigelegele. Kwa nafasi ya pekee niwashukuru wote na wengine ambao hawajafika wametoa taarifa kutokana na udhuru mbalimbali, lakini tuendelee kushikamana katika maana sasa jana tumeanza kata ya Njombe mjini kwa ndugu yetu Deo Mazao, nadhani ametoka kidogo, lakini kama mlivyosikia, kesho tunaendelea kata ya Mji Mwema ambapo tunaanza kule saa 2, lakini mchana tunaenda kata ya wapi? Kata ya wapi?
Kwa nani?
Kwa Chongolo.
Kwa wapi?
Matola.
Basi mwe mnamalizia. Tunaenda kwa nani?
Kwa Chongolo Matola Kijosho.
Maana msije mkaenda Makambako sasa. Kwa hiyo ni kesho, lakini na siku zinazofuata tunaendelea na ratiba yetu kama kawaida. Tarehe 23 tunakwenda kata ya Ramadhani kwa ndugu yangu, rafiki yangu, somo yangu Erasto Ngole Shikamo Parachichi.
Tuli pamwinga.
Na siku inayofuata tarehe 24, tarehe 24 tunakwenda weza kutikisa huu umoja tuliouweka. Tuko imara, tuko ngangari kuhakikisha kwamba kata zote 13 inapofika tarehe 29 mwezi wa 10 ni ledu kwa Chama cha
Mapinduzi.
Madiwani hoye! Madiwani hoye! Watapita hawapiti?
Wanapita.
Hizo ni baraka za kutoka wapi? Kata ya wanapita wote, si ndio hivyo?
Utalingolo. Ndio.
Basi ndugu zangu, mimi sitaongea mengi kama alivyosema katibu, nisiongee sana, lakini nitumie nafasi hii kuishukuru sana familia yangu. Maxenzia Mgimba yuko wapi? Popote alipo Maxenzia Mgimba, naomba uje usimame hapa. Maana wengine wameanza kuulizwa wako wapi, sio hivyo? Jamani, mmemwona hamjamuona? Sasa huyu ndiye anayewakilisha familia. Nina ndugu zangu wote wako hapa, kama mlivyosikia hapa, shemeji yangu, dada yangu yupo hapa, Reginberta Mpete yuko hapa. Nyosha mkono popote ulipo. Haya, Yeremia Mpete yuko wapi? Aha, yupo kule, mmemwona eh? Wote wako hapa. Sasa siku zote nasema kiongozi ambaye anapotoka kwenye familia yuko vizuri, anashirikiana vizuri na ndugu zake, wote wanafika. Mliona nyinyi wenyewe toka kuanzia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, upigaji wa kura za maoni, wote walikuwepo hawakuwepo? Haya, huko kwa wengine mtajaza nyinyi wenyewe. Basi kwa nafasi hii, kwa niaba ya familia na ndugu wote, nikuombe sasa mke wangu uweze kusalimia. Jamani, msikie hata hii sauti, maana hata wengine wao wanasema hivi Mpete uli mbona uli lakini hadimi hadimi ukomo hadimi hadimi. Naomba usalimie.
CCM hoye! Wanakata ya Utalingolo hoye! Kama alivyosema mme wangu Erasto Mpete, diwani ajaye, aliyepita na ajaye, mimi ndo mke wake. Ninawashukuru sana wanakata ya Utalingolo, kuanzia wajumbe kwa kumheshimisha. Ninaomba tena tarehe 29 mwezi wa 10 msikosee, mfanye kama mlivyofanya 2020. Asanteni sana.
CCM hoye! CCM hoye! Mama Samia, Mama Samia! Jamani, tumechoka hatujachoka? Haya, naomba nisikie kote, hata mlio nyuma huko. Hizi nafasi.
Asante. Kwa jina naitwa Erasto Mpete. Leo tarehe 21 mwezi wa 8 2025. Wacha ende, wacha ende.
Huyo mwenyekiti huyo namjua.
Nani?
Mahenge.
Kwanza hakujua yani tuna tukio muhimu.
Mahenge. Haya, karibu. Karibu.
Kwa jina naitwa Erasto Bernard Mpete. Leo tarehe 21 mwezi wa 8 2025 tumekuja kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea tena kwa nafasi nyingine udiwani katika kata yetu ya Utalingolo, jimbo la Njombe mjini. Nia na makusudi ya kuchukua tena kwa awamu nyingine fomu ni kwa sababu tayari tulishaanza shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika ndani ya kata yetu. Hazijaisha na shughuli huwa haziishi. Kwa hiyo tunahitaji kuendeleza shughuli ambapo pale tulipoishia ili tuweze kuendeleza. Lakini tumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo anazifanya. Zaidi ya bilioni 3 kwa kipindi hiki cha miaka 5 imeweza kuingia ndani ya kata ya Utalingolo na kutekeleza miradi mbalimbali. Lakini kwa nafasi ya pili nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Deodatus Filipo Mwanyika kwa sababu yeye ndio alikuwa mtafutaji wa hela kutoka serikalini na kwa wadau mbalimbali ili ziweze kuingia katika kata hii ya Utalingolo. Lakini kwa nafasi ya pekee mafiga haya matatu kama diwani pamoja na mbunge wetu na Mheshimiwa Rais tumeweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi hiki cha miaka 5, lakini kuna mambo kadhaa bado yapo. Lakini uhali halisia ya miradi huwa haiishi, ni lazima itaendelea na wengine watakaofuata bado miradi itatakiwa kuhitajika. Kwa hiyo sasa tunakuja kwa ajili ya kuendeleza pale tulipoishia. Lakini tumie nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wote wa kata ya Utalingolo kwa ujumla pamoja na watumishi ngazi ya kata na vijiji kwa ushirikiano walioonesha huko nyuma. Lakini sasa tunaomba ushirikiano ule tuliokuwa nao katika miaka 5 iliyopita basi tuwe nao katika kipindi hiki cha mwaka 2025 mpaka 2030.
Okay, sawa. Katika miaka hii mitano ambayo unaomba sasa wakupe dhamana, nini ambacho unadhani unapaswa kwenda kufanya ambacho unadhani ukimaliza vipaumbele vyako at least vitatu muhimu ambavyo unataka kwenda kuanza navyo?
Ya vipaumbele kwa mjibu wa utekelezaji wa ilani, kwa mjibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, manake vinalenga kuwagusa wananchi kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, miundombinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na barabara. Lakini vipaumbele vya kipekee ambavyo tunapigania kuhakikisha kwamba tunavitekeleza, kuna mambo pengine mawili matatu. Jambo la kwanza ni ofisi ya serikali, kwa maana ofisi ya kata. Kwa kipindi hiki cha miaka 5
Naomba nibadilishe kiti. Sawa, katika kipindi cha miaka hii kuhusu ofisi.
Katika kipindi hiki cha kuanzia mwaka 2025 2030, kitu kikubwa ambacho tunapaswa kuanza nacho ni ujenzi wa ofisi ya kata kwa maana ya serikali, ambapo katika kipindi hiki cha miaka 5 iliyopita tumeweza kuanza msingi, lakini niwashukuru sana viongozi ngazi ya vijiji na kata, michango mbalimbali ya wananchi imeshaanza. Kwa hili tukija kwa awamu hii tunaanza na hili kama namba moja, lakini na mengine yatafuata kwa maana ya upande wa sekta ya afya, sekta ya elimu. Nikichukulia kwa mfano sekondari yetu ya kata ya Utalingolo, kuna shughuli mbalimbali ambazo zinatakiwa ziendelee pale kwa maana ya ujenzi wa bwalo la watoto kwa ajili ya kulia chakula na mikutano, lakini kuna nyumba za walimu la pamoja na mabweni ambayo yanahitajika kuongezwa ili yaweze kukidhi haja kwa ajili ya watoto watakaoendelea kupatikana shuleni pale.